Tajiri, hata watu matajiri wanakopa. Kwa hiyo na kukopa ina maana una uwezo wa kurejesha. Kwa hiyo hii ni mipango ya serikali kukopa, si kitu cha ajabu hata kidogo. Hata nchi zilizo tajiri, hata watu ambao ni matajiri wanakopa kulingana na mipango yao. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imetengeneza mradi huo baada ya kufanya tafiti, baada ya kushirikisha wanafunzi wenyewe, watoto wa kike, wa kiume, tumeshirikisha wazazi. Elimu ya sekondari kwanza kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaongeza madarasa, kupunguza adha ya wanafunzi kutembea muda mrefu, lakini pia tunakuwa na shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike ili kuwawezesha na kuwapunguzia madhira ambayo wanayapata wanapokuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Lakini mradi pia unajikita katika kuimarisha jamii ushiriki wao katika elimu ya watoto wao, ili pamoja na ushauri nasihi ambao wanaopata shuleni, lakini wazazi waweze kushiriki kikamilifu na waweze pia kuwa na nafasi ya kuwasikiliza watoto wao, kwa sababu tumeona kwamba pia wakati mwingine wazazi nao wanakuwa hawawasikilizi watoto, na matokeo yake mtoto anaweza akawa na msongo wa mawazo lakini hana mahali pa kusemea. Lakini tunataka kuwawezesha kamati zetu za shule kuangalia pia masuala ambayo yanagusa changamoto na hasa changamoto za mtoto wa kike. Tuna imani kwamba kwa kuweka shule ambazo ziko salama na kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa yanawafundisha zaidi wanafunzi kuhusu stadi za maisha, lengo la serikali ni kupunguza changamoto za mtoto wa kike, uwezekano wa kupata ujauzito anapokuwa shuleni. Lakini ikitokea akipata, tunamtengenezea mfumo ambao ataenda kuweza kupata elimu kwa njia ambazo nimezieleza. Fikiria na kujadili mradi huo mapema iwezekanavyo, kwa sababu kadri siku moja inavyopita kabla ya kufanyia maamuzi, wapo watoto wengi ambao wanakuwa wanaathirika kwa kukosa haki yao ya msingi ya kuwa na elimu iliyo bora. Kwa hiyo nina imani kwamba watapitia tena kwa kina na kuangalia mapendekezo ya serikali ambayo kama serikali tulijiridhisha na kufanya tafiti na kuona hiyo ndio njia bora, na mradi huu tumeutengeneza sisi, lakini taratibu za miradi ya Benki ya Dunia ni lazima pia kunakuwa na masuala ya majadiliano. Kwa hiyo pia katika kipindi mwafaka tulifanya majadiliano na tukaona kwamba hizi ndio njia sahihi. Kwa hiyo ninaamini hilo jambo litapita. Kwa hiyo wanafunzi wangu, nimeona nilizungumze hilo kwa sababu ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa. Wanasema ndio habari ya mjini. Uongo kweli? Uongo kweli, si ndio habari ya mjini? Sasa naomba sana, kama nilivyokuwa nasema, pointi yangu ni hapa, tuwe na uzalendo. Haipendezi kuona Mtanzania ndio anakuwa anachochea kwamba tukose tukose, yani unajiuliza kwamba tatizo hasa ni nini? Kwa sababu elimu hiyo inakwenda kumnufaisha kama sio mtoto wake, labda ni binamu yake, ni shangazi yake, ni jirani yake, yani mjukuu wake na kadhalika, ni Mtanzania mwenzake. Na sisi Watanzania kama nilivyosema, baba wa taifa alitufundisha kwamba sisi sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, na tunapaswa kupendana. Kwa hiyo wanafunzi, naomba sana msome kwa